Mbele za Bwana kujifunza kidogo ili uendelee kupata nondo za kuomba. Kumbuka, kipaumbele kwa Mungu ni maombi. Kipaumbele kwa Mungu wetu ni maombi. Oh Lydia, sijui neno. Neno linakupa maombi. Neno linakupa prayer agenda. Moyoni mwako nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Lakini Yesu alipoingia Yerusalemu kwenye lile hekalu akakuta wanauza vitu, wanafanya biashara. Neno linatuambia alizipindua pindua meza zao. Alipindua pindua. Afu akamwambia imeandikwa, nyumba yangu ni nyumba ya sala. Ukisoma neno la Mungu katika Wakorinto nafikiri anasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Bwana. Ole wake mtu yule anayelitumia hekalu la Bwana vibaya. Kama mwili wako ni hekalu la Bwana, nataka nikuambie nini? Ya kwamba wewe ni nyumba ya sala. Unahitaji kuomba kwa sababu wewe ni hekalu, wewe ni madhabahu ya Bwana inayoishi. Haleluya. Wakati kabla ya Yesu kufa pale msalabani, tulikuwa tukitaka kumkuta Bwana, tukimwabudu Bwana, lazima tutafute maeneo fulani fulani, ndipo tunajua tunakutana na Bwana. Lakini baada ya Yesu kufa pale msalabani, kwanza alipokuwa pale msalabani akasema imekwisha. Tukumbuka tuko kwenye kipindi cha Kwaresma. Aliposema imekwisha, neno linasema pazia la hekalu lilipasuka. Maana yake nini? Ya kwamba kile kiambaza ya kwamba kuna watu ambao tu watakuwa ndo kwenda kumwomba Bwana wa kuhani. Wote tukapewa ukuhani na ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Tulipopewa ukuhani na ufalme, ni kwamba Mungu alitoka kuabudiwa kwenye nyumba tu za kawaida, anaanza kuabudiwa kwenye mioyo yetu. Kwa nini nimekuambia kwamba wewe ni nyumba ya Bwana, wewe ni hekalu? Amesema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe, you are supposed to pray every time. Hata ukiwa unafanya kazi, ambie roho yako ndani iwe inaomba, utanena kwa lugha ndani. Kuna namna utakuwa transformed, kuna namna utageuzwa, utabadilishwa, utageuzwa, utabadilishwa kabisa mfumo wako. Na ukishafikia hiyo hivyo viwango, mtu wa Mungu, nakwambia ghafla utajikuta unaanza kuenenda sawasawa na mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo tunapoomba, uwe na uhakika wewe sio wa kawaida. Vazi. Kumbuka tulianza somo lenye kichwa kinachosema vazi kama utambulisho wako na umuhimu wa kuombea. Vazi kama utambulisho wako na umuhimu wa kuliombea. Kwenye hicho kichwa cha somo nitaomba ukirekebishe pendo. Vazi kama utambulisho wako. Vazi kama utambulisho wako na umuhimu wa kuombea vazi lako. Kumbuka maisha yetu yanaanza katika ulimwengu wa roho, then yanakuwa dhahiri katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo tunapoomba kwa habari ya vazi katika ulimwengu wa roho, uwe na uhakika katika ulimwengu wa damu na nyama kuna kitu kinaenda kubadilika, kuna kitu kinazaliwa. Haleluya. Mtu anaanza kuwa mtu katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Hata nitoe mfano mfupi tu. Mume na mke mnapotaka kuzaa mtoto, Mungu tunaomba mtoto. Mungu anawaonyesha kabisa nimewapa mtoto. Kwa mfano Mariamu aliambiwa utabeba mimba, utazaa mtoto wa kiume ataitwa Yesu, kazi yake itakuwa ni hii hapa. Katika ulimwengu wa roho Yesu alikuwa tayari yupo. Ukisoma Isaya 9 unaona anasema maana kwa ajili yetu amezaliwa mtoto na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Tayari katika ulimwengu wa roho alikuwepo. Isaya miaka 400 nafikiri 400 au 700 kabla Yesu kuzaliwa, alishamwona Yesu, alishaonyeshwa habari za Yesu. Mpaka kufa kwake anasema kabisa alichubuliwa, alijeruhiwa kwenye Isaya 53, kwa maovu yetu, kwa makosa yetu, adhabu ya amani yake ilikuwa juu yetu. Alishaona. Kwa nini tunaongea hivi vitu, mtu wa Mungu? Tunapoongea kwa habari ya vazi as the spiritual thing, kumbuka vitu vyetu vinaanzia katika ulimwengu wa roho. Kama kwenye ulimwengu wa roho umevikwa vazi jeusi, nataka nikwambie kuna namna ambavyo mambo yako hayataenda mpaka ubadilishe hilo vazi.
Kuna miaka kadha wa kadha iliyopita, nitoe mfano kabla sijaenda kwenye somo ili upate kunielewa au kumuelewa Mungu. Nikawa nimeota ndoto moja. Na hiyo ndoto ilijirudia mara mbili. Niliota kama mwezi huu, nikaja nikaota tena baada ya miezi kama 6. Nikaota nimevaa vazi jeupe kama yale mavazi ya wainjilisti. Acha wachungaji ni meupe lakini wanakuwa wamevaa na kola, wanaita stola, afu wanafunga na mshipi. Mimi nilivaa lile la wainjilisti. Na nilipoota hiyo ndoto nikaota niko kanisani, ninahubiri, nimemaliza kuhubiri, nikaita watu wakawa wanaombewa. Nikawa nawaombea wale watu, ni wengi kweli. Ile ndoto ikakata. Baada ya miezi 6, nafikiri sikuomba au sikuamini. Ni kwanza nikawa namuuliza Mungu, ina maana mimi unanionyesha vitu gani? Yaani sielewi elewi. Baada ya miezi 6 ile ndoto the same ndoto ikarudia vile vile. Nikamwambia Bwana, hicho ambacho umekusudia ninakipokea katika ulimwengu wa damu na ulimwengu wa roho, na kije kiwe dhahiri katika ulimwengu wa damu na nyama. Nataka nikwambie, baada ya miaka 3 kama sikosea au miwili, siku moja Mungu akawa tayari ameshaanza kunipitisha kwa masuala ya huduma, kuhubiri. Siku moja nikawa nimepewa kibali kusimama madhabahuni na nikavaa vazi lile lile ambalo nilikuwa nimeliota miaka 3 kabla. Nikalivaa lile vazi, nikapanda madhabahuni mimbarani, nikahubiri, nikamaliza. Sikuwa nakumbuka ile ndoto. Wakati nimeshuka nikaita watu waje mbele kuwaombea. Wakaja watu, ile ndoto niliota miaka 3 nyuma ikaletwa mbele yangu. Pap, Lydia, unakumbuka hichi kitu nilikuonyesha miaka 3 iliyopita? Nilisikia kushuka sana. Nilisikia kumwogopa Mungu kwa namna ya ajabu. Mungu alikuwa ananisemesha kwa habari ya utumishi, kwa habari ya utambulisho, kwamba Lydia, ndani yako kuna vazi tayari nimekuvika la kuitangaza Injili. Nimekutenga tayari, umetakaswa. Kumbuka tumeomba ombi lile tuliposoma mambo ya Walawi. Anasema mwenye ukoma alijulikana kwa aina ya vazi alilovikwa. Alijulikana kwa aina ya alama zilizokuwa kwenye vazi. Haleluya. Wewe unaweza ukawa umeota vazi la aina fulani la mamlaka fulani ya cheo fulani. Unajiuliza kwa nini nimeota. Nataka nikwambie hivi vitu ni dhahiri, ni amini na kweli, kitatokea. Kama ni vazi baya, ni bora uanze kulivua na kulichoma na kuliharibu, kwa sababu usipokaa mkao wa kiroho na kulishughulikia, litatokea na litatesa maisha yako. Vazi. Tulisoma Samueli wa kwanza mlango ule wa 15 mstari ule wa 28, na leo tutasoma tena huu mstari, lakini nitatamani tuendelee mbele kidogo. Samueli wa kwanza 15 mstari wa 28 anasema, basi Samueli akamwambia, leo Bwana amerarua. Ngoja nianze 27, mtu wa Mungu. Naye Samueli alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likararuka. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Rabo shantarabakoria maseke rebosika. Holy Spirit, ninaomba unipe ufunuo huu, ni utoe kama ambavyo inatakiwa. Kabla tujasogea kwenye pointi nyingine leo, Samueli anakuja kwa Sauli kumuonya na kuongea naye kwa ukali. Kwa nini Sauli umeenda kupiga Amaleki ukaacha vitu ambavyo Mungu alisema mchukue kila ambacho cha Waamaleki, yani ukishawapiga mteketeze kila kitu, usichukue kitu chochote kutoka kwa Amaleki. Teketeza watoto wa mama, wa baba, wa falme, teketeza, wateketeze. Lakini Sauli akaacha baadhi ya, alimwacha mfalme Agagi, akachukua na vitu vizuri, akasema tunaenda kutoa sadaka. Dhamiri yake ilikuwa ni nzuri kabisa, tu ninaenda kutoa sadaka kwa Mungu wangu aliyenisaidia kushinda. Neno linasema Mungu akamwambia Samuel, nenda akamwambia Sauli nimemkataa. Wakati Anaenda anamwambia, sikia, hiki kitu ni kitu cha ajabu mtu wa Mungu, na tutaenda hatua kwa hatua utakuja kuelewa. Wakati Sauli ameshaongea, Samuel ameshamwambia Sauli, Sauli sasa Samuel anaondoka. Unaona Sauli anavuta upindo wa vazi la Samueli, afu lile vazi linachanika. Sio kitu cha kawaida. Yani alilivuta kwa staili gani mpaka lichanike? Haleluya. Alilivuta kwa staili gani hata lichanike? It was a spiritual language, ni lugha ya rohoni. Na Samuel akamwambia moja kwa moja, Bwana amerarua ufalme wako, amempa jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Samueli anamwambia hivyo Sauli, sio kwamba Sauli aliondolewa kwenye madaraka, aliendelea kuwa mfalme. Karamasandaraboshika. Aliendelea kuwa mfalme. Ukisoma hii ni Samueli wa kwanza 15. Ukifika Samueli wa kwanza 16 utaona Samueli anaambiwa na Mungu aende kwenye nyumba ya Yese akampake Daudi mafuta. Halo. Katika ulimwengu wa roho, though, halo, natamani niongee na mtu mmoja unielewe. Katika ulimwengu wa roho, Samueli na ni Sauli alikuwa bado kwenye kiti cha ufalme. Lakini vazi hili la kawaida unaambiwa alilishika vazi la Samuel likachanika upindo. Samuel akamwambia ufalme wako umeshararuliwa. Rama Santa Rabakoria. Katika ulimwengu wa roho Mungu alishamuondoa Sauli kwenye position. Alishamuondoa Sauli kwenye madaraka. Ameshajua ni nani anampelekea sasa, anaenda kumvika tu lile vazi. Na lile vazi alimvika kwa staili gani? Na tusome Samueli wa kwanza 16. Neno linasema, Bwana akamwambia Samuel, hata lini utamlilia Sauli kwa kuwa nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Katika ulimwengu wa roho vitu huwa vinatendeka, vinamalizika, alafu ndivyo vinakuja kuanza kuzaliwa katika ulimwengu wa mwili. Mtu wa Mungu, ninaenda taratibu ili uelewe, na ili tukianza kuomba uombe kwa mzigo. Hivi vitu mtu wa Mungu sio masihara. Anasema nimejipatia. Kwa hiyo tayari Mungu alishajipatia mfalme, ili hali Sauli bado yuko kwenye kiti. Mama unayenisikiliza, kuna siku uliota pete yako imechukuliwa. Mimi pete nilivyovaa hivi, mtu akiona tu anajua nimeolewa. Hello. Mtu akiona mbaba amevaa pete tu anajua ameolewa. Ni vazi linalokutambulisha kwamba wewe ni mwanandoa au sio mwanandoa. Umeota tu ndoto umevuliwa pete, au unaota pete yako imepotea. Usiposhughulika na hiyo ndoto, baada ya muda utakuwa bado unaishi na mume wako, mtakuwa bado mnaendelea na kila kitu. Baada ya muda vurugu zitaanza, zitaanza, zitaanza mpaka unatoka kwenye cheo chako cha ndoa unaingia kwenye maisha mengine. Sauli, pindo la Samuel lilipochanika wakati analivuta, aliambiwa nimeurarua ufalme wako, nimempa jirani yako. Hakujua. Nafikiri Sauli hakujua hata namna ya kuomba, au Mungu alishaamua basi ya Mungu hatujui jinsi ya mambo ya Mungu hayachunguziki. Lakini unaona kwenye Samuel wa kwanza 16 anasema nimejitwalia mfalme katika nyumba ya Yese. Subiri hapa chini anasema Samuel akamwambia nawezaje kwenda Sauli akipata habari? Kumbuka haya mambo yanaendelea, Sauli bado ni mfalme. Unaweza ukawa uko ofisini, wenzio washaenda kwa mganga, washakuvua cheo, bado uko kwenye kile kiti. Unashangaa ukija ukiwaambia kitu wamenyanyua mabega, hawakutia, hawakufanyi nini. Halo. Ngoja niongee na wale wamama mlioko kwenye ndoa tena.
Mnisikilize tu kwa makini. Una msichana anakusaidia kazi hapo nyumbani. Alikuja tu ni mnyenyekevu. Ghafla binti amepanda kiburi. Ukimwambia kitu akuelewe, anakujibu kama anavyokujibu. Halo. Afu ukimkuta na baba wanacheka, yani wanacheka mpaka jino la mwisho. Nataka nikwambie kiti chako ulishanyang'anywa. Usipokuwa makini, unaweza ukashangaa unaondoka unamwacha binti nyumbani, amekuwa mke. Watu wanabadilishiwa position, tena ukikuta ni mchawi, anaenda kabisa. Nilikuwa nimeshakutana na marafiki au ndugu watu wa mama, anakuambia dada amekuja na tunguri, amekuja na hiki. Mmoja ndo alinimaliza anasema tena hata imetokea tu mwaka jana si mwaka juzi, unaweza ukawa unanisikiliza, acha nitoe ushuhuda ili watu wajue kusimama katika position. Anasema binti mkorofi nini nini, akamwambia ondoka, kwa sababu ile dada ni muombaji, anaomba sana na mume wake ni watu wanaoomba Mungu. Kwa hiyo binti akawa yani ni haeleweki haeleweki. Kwa hiyo akamwambia basi wewe utaondoka. Akasema lakini kabla hajaondoka nikaamua kukagua mabegi yake. Anasema nikakuta dawa zimefungwa. Dawa moja inaambiwa hii ya kuvuta mapenzi, hii sijui utafukiza kwenye chakula, hii sijui utaweka kwenye maji ya kuoga, hii sijui utaweka wapi. Na amepewa specifically kwa ajili ya kwenda kuua ile ndoa pale. Haleluya. We unaota tu kumba Mungu, kwa nini vitu naruhusu tuviongee kwa unaota tu umelala, ghafla unashangaa binti uliyemwajiri amevaa vazi lako. Nataka nikwambie sio ndoto ya kawaida. Mungu anajaribu kukwambia mama, stand by. Kuna mtu ameingia, kuna ufalme umeingia kwenye kiti chako. Wewe ndio malkia kwenye hii nyumba. Oh, umevuliwa umalkia wako tayari. Hebu pigana kurejesha lile vazi lako. Sauli alivuliwa vazi la ufalme kabla hajaondoka kwenye kiti cha ufalme, akanyang'anywa madaraka. Mungu anamwambia nimekunyang'anya, nimempa jirani yako. Na anamwambia Samuel, nenda kwa Daud, kwa Yese, nimejitwalia tayari mfalme. Rabo shanta rabakoria. Oh, mambo mengi yametendeka katika ulimwengu wa roho. Umebadilishiwa mavazi yako, ukajikuta umevikwa mavazi ambayo sio wewe, ukaendelea kurelax, ukasema hivi vitu, hii ndoto ina maana gani? Ndoto ina maana gani? Acha leo upate maana ya hiyo ndoto uliomba. Acha nguvu ya Mungu ishuke juu yako, uanze kushughulikia hilo vazi la kipepo ulovikwa. Oh, uanze kushughulikia ile position ulionyang'anywa. Rikabosata rabakoria. Haleluya. Ukisoma mstari ule wa 10, Samuel wa kwanza 16:10 anasema Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samuel. Samuel akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Halo. Bwana hakuwachagua hawa. Sauli ameshachaniwa vazi. Samuel ameambiwa nenda kwa Yese. Anafika, we fikiri, can you imagine wapite watoto 7, hamna hata mmoja ambaye ni mfalme. Katika ulimwengu wa roho, Mungu alishamjua mfalme. Hakuwepo pale. Yese akauliza, Samuel akauliza, mzee Yese, watoto ulionao ni hawa tu? Akamwambia kuna mmoja ambaye anachunga, yuko huko, ni mdogo wao. Akaambiwa aitwe. Anapoitwa, mstari wa 13 anasema ndipo Samuel akaitoa pembe yake mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samuel akaondoka. Halo, Daudi ameshavikwa vazi la ufalme, ametiwa mafuta. Mtu wa Mungu, kesho usiache kufuatilia hili somo. Kuna mahali tunaenda pazuri hujawahi kuona. Ametiwa mafuta. Sauli bado yuko nyumbani kwake, ni mfalme, bado ni amiri jeshi, bado anawaita kina Abneri. Yes, ni Abneri, yes. Kina Abneri anawaambia, hey, kuna vita kati ya Wafilisti sio na kina nani, nendeni mkapige. Bado yuko kule. Ujue namna ambavyo vitu vyako vinasukwa katika ulimwengu wa roho. Lydia, unasema nini? Hebu soma Waefeso 1 mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Sio atakayetubariki kwa baraka za rohoni, aliyetubariki. Ili mradi tu uwe ndani ya Kristo, tayari kuna baraka zako zipo. Wewe unastahili furaha, unastahili amani, unastahili ushindi, unastahili utajiri na heshima. Hizo ni baraka za watu wa Mungu katika ulimwengu wa roho ambazo ziko ndani ya Kristo. Sasa kwa nini hazitokei katika ulimwengu wa damu na nyama? Mojawapo ya vitu tunavyoongea ni vazi. Unajua ule wimbo tunaimbaga kwenye tenzi, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi, yafuliwe kwa damu ya kondoo. Huyu mwimbaji alijua siri iliyofichwa kwenye vazi. Alijua kabisa kuna aina ya vazi ambalo ukilivaa huwezi kukutana na bwana harusi. Kuna aina ya vazi ambalo ukilivaa baraka za rohoni huwezi kuzipata. Sauli uko kwenye kiti, lakini nilishakuvua vazi. Wanaoelewa ni wale walioko katika frequency ya rohoni, ambao wako kwenye frequency ya mwilini hawawezi kuelewa. Ramasanda rabosika rabakoria. Anasema wanangu, mnaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu anasema sikuwachagua wa saba, nimeshamchagua Daudi. Tayari katika ulimwengu wa roho Daudi alishapewa baraka ya kifalme. Nimekusomea hiyo neno ujue kabisa una baraka wewe, unamiliki na kutawala ndani ya Kristo. Baraka zako ziko tayari, lakini unatambulikaje? Vazi gani unaloapia nalo mbele za Bwana? Unaweza ukawa ulishavuliwa vazi, umevikwa vazi la kipepo, umevikwa vazi lina madoadoa. Mungu akikuangalia haoni utakatifu ndani yako, haoni vazi ambalo linakupa kuingia ndani ya karamu. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, ni saa ya kuvua hayo mavazi. Muda wetu umekwenda. Kesho tutaona tayari Daudi amepakwa mafuta katika ulimwengu wa roho. Daudi tayari ni mfalme, na katika ulimwengu wa roho Sauli tayari sio mfalme. Japo Sauli amekaa kwenye kiti cha kifalme, tayari kwenye ulimwengu wa roho alishatoka. Vazi lilishavuliwa likapelekwa kwa Daudi. Kesho tutaona namna ambavyo katika ulimwengu wa mwili Daudi alianza kulivaa ile vazi. Tutaenda tu taratibu, na natamani Roho Mtakatifu akupe ufunuo. Na ukiweza hili neno, hili somo natamani ushare kwa watu wengine wengi. Share hii link alafu waambie kuna somo linaendelea, naamini hili somo litakuvusha. Uone namna ambavyo utavuka wewe na watu wale ambao umekusudia Mungu amekusudia wavuke. Haleluya. Yako mavazi ambayo ulivikwa au umevikwa na leo unaenda kazini, wengine mnaenda kwenye biashara zenu. Tuna dakika 3 hapa. Mwambie Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba, kama tulivyokuwa tumeanza kuomba mwanzo. Lakini pia vua hilo vazi, iko damu ya Yesu inaweza kutakasa. Utakaswe, uvikwe vazi la sifa, uvikwe vazi la wokovu. Anasema kuna mavazi ya wokovu kwenye Isaya, nafikiri ni Isaya 61, mavazi ya wokovu. Rama santa rabakoria riko robo shata rabakoria manda rabosika orika tabayende rebosika. Baba, katika jina la Yesu, ni wewe umetuambia ya kwamba Bwana, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza. Tena ukaelekeza namna ya mavazi tunaotakiwa kuvaa ili tuweze kushindana. Ukasema tuvae chapeo ya wokovu, e Bwana. Yeyote ambaye hajapokea neema ya wokovu sai Bwana, ninaomba akakukiria kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yeyote ambaye anapita katika uzito ribo sakarabakoria. Nasikia ndani yangu Roho Mtakatifu ananisemesha hapa, kama hujamkiri Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninaomba tufanye sala ya toba pamoja nami. Inua mikono yako popote unaponitazama, naomba ukiri sala na Mungu anaenda kukupokea. Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo. Ninaomba rehema, ninaomba toba. Naomba unisamee dhambi zangu zote. Ninaomba e Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ulifute jina langu kutoka kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kutoka kwenye kitabu cha uzima. Nisaidie Bwana kwa nguvu ya Roho yako Mtakatifu kushinda dhambi. Nisaidie e Bwana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kushinda dhambi, kushinda majaribu, kila roho zozote zinazokaa ili kunizuia nizishinde. Nisaidie na uniinulie watu sahihi watakaotembea nami ili niweze kuishi maisha ya ushindi. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Peleka damu ya Yesu kwenye malango yako. Vua kila vazi kwa dakika moja iliyobaki. Vazi lolote ambalo hustahili kulivaa, tunapeleka damu ya Yesu, tunakuvua hicho kilemba. Badala ya kilemba cha uovu, cha uchawi na uganga, uvikwe chapeo ya wokovu. Tunakuvika ngao ya imani katika jina la Yesu. Pokea diria haki. Yamkini wamekuvika mavazi ya kipepo, mangozi ya kimila ambayo yanakutambulisha katika ulimwengu wa roho. Oh, Ramasanda Rabakoria, vikwa diria haki kifuani mwako, fungiwa mshipi wa kweli kiunoni mwako. Neno la Mungu liwe sehemu ya maisha yako. Oh, uvikwe viatu ambavyo ni neno la Mungu, ufungiwe utayari kwenye miguu yako. Rama Santa Rabo Shakariabo Sakata Ribo Shatarabakoria Riko Robosika, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, popote unakokwenda Mungu akupe kushinda. Vazi unalovikwa, hilo vazi la ufalme, vazi la ufalme, chochote utakachotamka ukipate, chochote utakachoamuru ukipate, katika jina la Yesu. Vazi la utakatifu. Oh, kila hatia inayosomeka mbele yako ubadilishwe vazi, uvae vazi la utukufu, vazi litakalokupa neema ya kupita popote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu mpya na ushindi mpya popote unakopita. Kipawa chako na karama yako, hilo vazi unalovikwa kikapate kutambulika, kikapate kuonekana kwa utukufu wa Bwana. Oh, Ramaseke, biashara yako, vazi unalopokea likakupe utambulisho. Oh, huduma yako, vazi unalopokea asubuhi ya leo likakutambulishe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ribo sandarabakoria. In the mighty name of Jesus we pray, we believe and we receive. Amen. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliyetupa neema asubuhi ya leo ya kuomba na kujifunza. Tunaamini umepokea kitu. Namba inayopita pale kwenye YouTube kwa wewe wa redio ni 0758940388, 0758940388. Kwenye hiyo namba unaweza ukaachilia sadaka yako kwa ajili ya kwa habari ya ibada ya asubuhi, lakini pia mlingane Mungu, msemeshe Mungu kwa habari ya kile unachotamani kitokee kwenye maisha yako. Tembea nasi kwa njia ya sadaka ili kuweza kuwafikia wengi na wengi na wengi na wengi katika ulimwengu huu wapate kumjua Kristo. Lakini pia unaweza ukawasiliana nasi kwa maombi kama unahitaji maombi na ushauri. Lakini pia unaweza ukatupigia simu kwa ajili ya yes, kama unahitaji ushauri wa kiroho. Tuwashukuru wale ambao mmekuwa mnaendelea kutembea nasi kwa njia ya sadaka na maombi. Mungu awabariki sana, endeleeni kutuombea huduma ya True Rehoboth, lakini pia endeleeni kutushika mkono kwa namna ambavyo unaona ushauri namna gani ya unaweza ukaachilia kwenye hiyo namba. Mungu anaweza kusemesha kitu kwa namna ambayo unasikia. Usisite kuwasiliana nasi. Kumbuka kuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali katika radio yetu ya Rehoboth Online Radio. Vipindi vingi vya neno tunaendelea kukurushia ambavyo tumewahi kufundisha mahali na mahali, utakutana navyo katika Rehoboth Online Radio. Lakini pia mchana saa 6, saa 7 tuna kipindi cha saa ya faraja, na pia tuna lunch hour saa 7 mpaka saa 8 tunakuja YouTube na kwenye Rehoboth Online Radio. Tunaamini Mungu ni mwaminifu, Ataendelea kukutetea na amesha kutetea kwa kuwa umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Endelea kumkiri Kristo, endelea kuishi maisha ya ushindi na yenye baraka tele popote unakopita. Malango yako yawe wazi kuachilia baraka zako. Adui asipate nafasi yote kupitisha kitu chochote kwenye malango yako. Malango yako yawe wazi, wafalme na mataifa wakuletea utajiri na heshima. Amen.